Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Juni ya tarehe 18 2023. Karibu tuweze kutazama magazeti ikiwa ni Jumapili pendwa kabisa nzuri kabisa na mapema. Tutazame magazeti na tuanze na gazeti la Sport Extra ambalo nasema mlisi wa Nabi Yanga Mfaransa ndani ya nyumba kutua. Wanasema dogo akingiwa kifua Simba, beki awagawa vigogo Simba, na Luis Miquissone Msimbazi tena yapitisha fagio zito majembe mengine mapya balaa. Kocha Stars ahidi AFCON, Taifa Stars na Alja na Nigeria leo kitawaka. Pia gazeti hili linasema Yanga yasema tumepokea ofa ya Mayele, pia huenda akatoka akaondoka katika klabu yetu ya Yanga. Gazeti la Mwana Sport ambao nasema Nabi awataja Diarra Mayele Kaizer Chiefs, anika kila kitu, asisitiza atarudi Yanga tu. Stars twenzetu AFCON. Simba saini watatu fasta, ilikuwa lazima Nabi aondoke tu. Bwana Azam FC yainunua Baobab Queens. Sababu za kununua Baobab Queens ni kwamba ni kutokana na sheria zilizowekwa na CAF mpya za kwamba timu yote inayoshiriki michuano yoyote ya CAF iwe shirikisho wa klabu bingwa lazima iwe na timu ya wanawake. Kwa upande wa Simba na Yanga tunajua zipo timu za wanawake. Sasa kwa upande wa Azam pamoja na Singida Big Stars, Singida Fountain Gate, wao hawana timu za wanawake, lakini kwa hivyo Azam wao wameanza kwa kununua na tutegemee kwamba tayari Azam itabadili jina kuwa Azam Sport Club tofauti na Azam FC. Bwana, gazeti lingine ni gazeti la Mwamachinga Sport ambalo linasema Taifa Stars tayari kuchukua point kwa Niger leo, da Samia Chandimu Cup yazinduliwa. Kaze agomea Yanga akataa kusaini. Yani Kibangala naye mbioni kuondoka Yanga. Gazeti la Machinga linasema DP World ilivyong'ara nchini London, jeshi la polisi latoa sababu kuzuia maandamano ya Chongolo, aagiza kukamilika ujenzi ukumbi wa CCM Kongwa. Gazeti hili linasema TAMISEMI waonya wanaokwamisha jitihada za Rais Samia. Gazeti la Mzalendo ambao unasema Mzalendo michezo unasema pamba masikio yote kwa FIFA na Taifa Stars Niger kwa Mkapa leo pata chimbika ni balaa. CV 150 za makocha za tua Yanga. Gazeti lingine gazeti la hili ambao sema mtendaji mkuu Simba aanza kuchonga. Mama mzazi wa mfaume amwombea dua kama kawaida leo kwa Mkapa saa 10 ile mapema ile ni Tanzania pamoja na Niger. Gazeti lingine gazeti la Mzalendo ambao sema nguzo tano gumzo bajeti 2023. Gazeti hili la Mzalendo linasema Mlilo apiga marufuku maandamano ya kesho. Fumua fumua ya mashirika CCM ya mwaga ambulance. Mauaji ya mwanafunzi ya shtua Waganda. Gazeti la michezo leo habari linasema karata muhimu Stars leo kazi kaze au waita Yanga mezani, Simba unyonge sasa basi. Mbosso wafurahia mapokezi ya kazi yake. Gazeti la Habari Leo linasema mashirika yasiyotija kikangoni, utaratibu mpya ajira kwa walimu watangazwa, na sasa kufanya mtihani kabla ya kusajiliwa. Ya jaji akili hali ngumu maadili sekta ya umma. Aliyeua mama wa kambo kanyongwa hadi kufa. Gazeti la Mwananchi linasema matumizi hasi TEHAMA tishio jipya kuzalisha wahitimu vilaza. Gazeti la hili la Mwananchi ambao sema wanafunzi 41 wauawa kinyama Uganda. Wanawake na kilio cha maji Pampers, mawigi bei juu. Kilio chote hicho. ACT wasema bajeti na matundu haya, aeleza Zitto Kabwe. Mashirika mzigo kitanzini, Samia anoa panga lake. Usajili wa watoto ni bure, ada juu 100%. Ajiua kwa kujichana na mashine ya mbao. Gazeti la Uelekeo linasema Samia apokea gawio la bilioni 45.5 kutoka NMB. Ireland yaunga mkono juhudi za rais. Vifo vya wanawake wazazi na watoto vyapungua Pwani. Miradi ya kilimo ikamilike kabla ya Agosti. Chongolo huyu. Gazeti la Uelekeo Sport linasema Stars kuzika ama kusafirisha leo kule kwa Mkapa. Dr. Kikwete mgeni rasmi Samakiba. Azam asema thank you kwa Agri Molts. Timu tatu za baiskeli zajiondoa mashindano ya.
Gazeti lingine, gazeti la Nipashe ambao nasema kumekucha vigogo mashirika ya umma, polisi waonya waliopanga kuandamana sakata la bandari. Zitto aibua maeneo manane yenye dosari bajeti ya 2023/24. Kumekucha vigogo mashirika ya umma. Gazeti la Zanzibar Leo linasema Dr. Samia kuyafyeka mashirika mizigo na tathmini pili msajili yaendelea na apokea gawio la 45.5 bilioni kutoka NMB. Gazeti hili linasema Mazrui hamasa unywaji maziwa Zanzibar ni ndogo. Sheria za mtoto mbioni kurekebishwa. Gazeti lingine, gazeti la Mzalendo anasema fumua fumua ya mashirika hatari sana. Gazeti la Taifa Tanzania anasema mkataba wa Tanzania Dubai unalindwa na sheria za kimataifa na za uwekezaji. Serikali ya saini mikataba 7 yenye thamani ya trilioni 0.33.7. Gazeti lingine ni gazeti la The Champions ambao nasema gazeti hili la The Champions yenyewe huwa ni la Jumamosi, pia linakuwa na tarehe 17 pamoja na tarehe 18. Hivyo linasema kocha mpya aanza na vigingi viwili Yanga, Simba Sport yashusha mashine mbili usiku mnene. Wafichua hotelini. Kuna striker zaidi ya Baleke na Kigogo Yanga akabidhiwa faili la striker wa Kafu, na ni yule mlisi wa Nabi atajwa Simba. Ibenge afunaye afunguka wana kocha mpya huyu aanza vigingi viwili Yanga. Yaani gazeti la The Champions kwa mimi linanipa nafasi niweze kumaliza magazeti ya leo. Ni Jepson Report, tukutane muda na saa mwingine.